Nadhani ni kipindi cha muda kidogo tangu kumekuwa na ukimya wa bosi aliyekuwa bosi wa zamani tuseme, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya nini wa Simba Mo Dewji. Amekuwa kimya kidogo tangu alipoachia kiti hicho alichokuwa anakishikilia, na amekuwa si mtu wa kuzungumza zungumza sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na timu yake, japo hajaacha mapenzi na Simba, nope, na bado ameendelea kuwa shabiki namba moja wa Simba, bado ameendelea kuwa mwekezaji wa Simba, lakini bado ameendelea kuamini katika fursa zinazopatikana katika michezo. Na saizi tunafahamu kwamba amekuja zaidi akitambulisha mchezo wa ngumi wa ndondi ambao pia umekuwa ukijizolea umaarufu mkubwa sana katika siku za hivi karibuni. Moja kati ya vitu vikubwa sana na vya msingi ambavyo amevifanya ni mabadiliko katika michezo. Sasa leo bana ameacha ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine umewagusa wanasimba wengi. Watu wengine wameguswa na hisia sana. Ni kwa mara ya kwanza Mohamed amekuwa na emotion sana katika kuandika ujumbe. Mara nyingi anaandika jumbe fupi ambazo anafasiri kwa Kiingereza, lakini huu ni ujumbe ambao ameamua kuandika kwa kirefu kabisa. Tena ni ujumbe ambao ameuandika kwa lugha adhimu ya Kiswahili mzuri kabisa. Nadhani nitakusomea hapa na wewe utajua ni kwa namna gani unagusa hisia za wanasimba wengi, lakini pia utakuja kugundua ni kwa namna gani mwamba amejitoa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kuungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia usiache kutufollow. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha akiwa katika jukwaa ambako alihudhuria mchezo huo baina ya Simba pamoja na wapinzani wao ambao waliwachabanga kwa goli moja na kufanikiwa Simba kutinga hatua ya makundi katika michuano ama mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Mo Dewji aliandika ujumbe huu na nukuu: familia yangu ya Simba, mwanzoni mwa msimu wa ligi niliandika hivi: kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu bora 12 Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele zaidi. Mapambano yaendelee. Hashtag nguvu moja. Hii ni tunafahamu ni kauli mbiu ya Simba ambao wao wanasema Simba ni nguvu moja, huku upande wa pili watani wao wakiwa ni daima mbele nyuma mwiko. Huo ni ujumbe wa Mo Dewji. Umekuwa na comments nyingi sana za majibu, watu kibao wakizungumza, kila mmoja akitoa maoni yake, na hii inakuja wazi kabisa kipindi ambacho kweli Simba imekuwa na mafanikio makubwa kimataifa, isipokuwa Yanga wamekuwa wakijivunia sana ligi ya ndani kwa sababu ndio mabingwa watetezi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya ujumbe huu ambao Mo Dewji ameibuka nao na kuambia mashabiki wa Simba na wadau wa mpira kwa ujumla? Andika ujumbe wako nami nitashare moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.